Yesu wa mbinguni ainuliwe.
Amen.
Na kwa sababu ni msingi, tunaanzia hapo. Naomba tuanzie kwenye kitabu cha Efeso 1 mstari ule wa 18. Paulo kuna maneno aliongea akiwaambia waumini wake ya liko hapa. Nafikiri ni neno ambalo wote tunalijua. Nisomee hapo tena.
Efeso 1:18 anasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Anasemaje? Huyu ni Paulo analiambia kanisa lake, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, Sasa kuna utofauti huko hapo.
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo.
Kwa msomaji Biblia, kama unauelewa, kuna kitu kiko hapo. Paulo hazungumzii macho ya mioyo yenu yafunguke,
Yes.
anazungumzia nuru, yaani nuru iingie ndani ya macho.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Kwa mtu mwenye uwezo wa kutafakari anaweza kuona mambo karibia matatu. Kuna macho, kuna nuru, lakini ndani yake kuna giza.
Yes.
Paulo asingezungumza kuhusu habari ya nuru ije kule macho kama giza halipo. Tafsiri nyepesi, kuna giza ndani ya hayo macho, na ndio maana nasema macho mioyo yenu yatiwe nuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inajaribu kutuonesha kwa mapana zaidi. Biblia inatuonesha kuhusu habari ya macho ya mioyo. Amen, amen.
Amen.
Kumbe tunaweza kuelewa jambo hili. Kuna macho ya mwilini na kuna macho yanakaa moyoni. Amen, amen.
Amen.
Sasa maombi ya Paulo hazungumzii macho ya mwilini, anazungumzia macho ya mioyo, yaani moyo na macho, kwa lugha nyepesi kabisa.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tunaelewana vizuri eh?
Amen.
Kwa hiyo maandiko yanajaribu kutuonesha kwa mapana kidogo, anatuonesha macho ya mioyo. Hapa hazungumzii macho haya ya binadamu, anazungumzia macho yaliyofichika huko ndani ya moyo, na haya ndio ambayo Paulo anawaombea waumini wake, anawaambia macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Amen.
Sasa angalia anachokisema aliposema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, angalia anachokisema hapo chini.
Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo.
Mbili, anasema mjue tumaini. Manake hayo macho au hiyo nuru ikiingia kwenye macho, kuna ufahamu. Hauwezi kujua kama hauna ufahamu wa kujua.
Amen.
Kwa hiyo miongoni mwa faida ambayo mtu ambaye macho yake rohoni yanatiwa nuru au yanafunguliwa, miongoni mwa faida pia anapata ufahamu. Yesu mbinguni ainuliwe.
Amen.
Kuna ufahamu anaongezewa. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, kuna watu wanaona ila hawana ufahamu, na ndio maana hata ndoto unaziota hujui hata maana yake.
Yes.
Kuna watu ndoto lakini huelewi maana yake. Kwa nini huelewi? Hauna ufahamu wa kuelewa.
Yes.
Lakini ufahamu ukija, kila ndoto utakayoiota utaelewa, kila maono utakayoyaona utaelewa, kwa sababu ndoto ndani yake imo sauti, kuna ujumbe maalum.
Amen. Amen.
Usipoelewa hautaelewa kilichojificha ndani ya ndoto au ndani ya sauti.
Yes.
Yesu ameinuliwe sana.
Amen.
Kwa hiyo miongoni mwa faida hii ni faida kwa wale ambao wiki hii watafunguliwa macho ya roho,
Amen.
utapewa ufahamu.
Amen.
Kwa lugha nyepesi inaweza kuita ufahamu wa kinabii.
Amen.
Huwa huwaga ufichi jambo lolote, hata jambo lilo limejificha vipi. Ufahamu wa kinabii unakupa kuona, unakupa kuelewa yaliyo sirini.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa kuna mambo mawili yamezungumziwa kwenye hicho kitabu. Jambo la kwanza nuru. Jambo la pili anasema mjue.
Jambo la pili anazungumzia, anasema mjue.
Amen.
Sasa hauwezi kujua, nimekwambia, kama hauna ufahamu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na anapozungumzia nuru, anazungumzia roho iliyotawala, yenye uwezo wa kutawala, na ndio maana.
Yes.